Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Ebana, Yanga apata mpinzani mpya, wachambuzi waandika. Hii ni Volume Media. Wahenga husema kuwa zama huwa zinafika mwisho kama mipango mizuri haitokuwepo. Azam kushika nafasi ya pili sio bahati mbaya. Azam kucheza fainali mbili za FA sio kwa bahati mbaya. Maana yake nje ya Yanga tumemkaribisha mshindani mwingine, naye ni Azam ama wanalambalamba na matajiri wa Chamazi. Kwenye mpira wa miguu kupotea njia ni jambo la kawaida sana, wala sio story sana. Simba kushika utatu wala kutocheza fainali ya FA zote sio story kwangu. Mimi story zaidi ni mipango ya kurejea kwenye maeneo yetu. Je, tuna mipango sahihi? Tupo njia sahihi? Hatuna haja ya pressure as long as tuna plans. Je, zipo? Binafsi naona ni jambo la hatari sana. Mfano msimu uliopita Ihefu na wachezaji mpaka watano wa kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Azam wana wachezaji hadi 8 wa kupata namba kwenye kikosi chetu. Yanga ndio usiseme, Coastal Union hakosi wawili, maana yake ubora umeanguka mno. Hili ni dirisha la kusajili haswa. Azam FC huenda kamaliza usajili wake kabla hata ya mwezi Julai kufika. Yanga huenda kamaliza kuboresha kikosi chake na kusubiri msimu mpya. Najaribu kuwaza vipi sie? Ndio kwanza swala la kocha mkuu hatuna majibu. Anaendelea Mgunda ama mnaleta mwingine? Kama mwingine, ripoti anapokea lini na kupitia lini ili tuanze kushindana sokoni kupata wachezaji? Basi Mwenyezi Mungu awatie nguvu viongozi kwa sasa, tukomae zaidi na kuiweka sawa timu, tufokasi zaidi kwenye timu. Naamini jua litawaka tena siku moja, the glory days will return. Hii ni Volume Media, usisahau kusubscribe. Langu jina ni Sports Lady Regina Thomas.
Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.